A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa maumivu ya mapafu au tihabu raawi, shida za mapafu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Viungo hivi ni viungo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Tunasema yametambulika vizuri kabisa kitaalamu kwamba maumivu ya mapafu yatokanayo na maambukizi husababisha maumivu makali kutokana na mapafu yaliyokwisha pata maambukizi kwa njia ya hewa, hivyo kuathiri pafu moja au mapafu yote mawili. Subhanallah. Hewa iliyobeba maambukizi inapoingia kwa mtu ambaye hajaambukizwa ataanza kutokwa na majimaji au usaha kwa muunganiko, yani ule usaha wa majimaji vikawa kama vimeambatana na makohozi ya hapa na pale. Hivyo mwathirika atakuwa anahisi makohozi anayo ya ayatoayo yameambatana na harufu kali. Yani mtu hata akitupa pale ile kohozi, hewa ya ndani ya mdomo anahisi kama kunukanuka. Subhanallah. Hivyo jambo hili linaweza kusababisha mgonjwa kupata mafua yaliyoambatana na balghamu au usaha au homa au kutetemeka kwa mwili. Yote yanaweza yakamtokelezea mtu huyu. Hata hivyo, mgonjwa atakuwa na maambukizi, matatizo ya upumuaji pia. Yote hayo yanawezekana kwa kuwa tayari bakteria na virus wameshaanza mashambulizi, na hata wale bakteria wa kawaida tunasema fitriyat pia hugeuka na kuanza kulishambulia pafu. Hivyo inatokana na mabadiliko makubwa ya mwenendo wa mapafu ya mwanadamu, hatimaye kufikia kuwa katika hali ya namna hiyo. Sasa mapafu haya katika utambulisho kama huu, namna mapafu yanaweza kuanza kuleta shida katika utambulisho huu, namna gani mapafu yanaweza kuanza kuleta maumivu na hatimaye kuhatarisha hata maisha yako. Na sisi hatujakaa mbali kwa wagonjwa wa namna hii, tukawaandalia dawa na inaitwa mapafu. Mapafu itakufanya urudie katika hali iliyokuwa nzuri kwa utukufu wake muumba wa mbingu na ardhi. Ni dawa ambayo utaitumia ndani ya mwezi mzima kuyaweka sawa mapafu yako, kuyaondoshea bakteria, kuua bakteria wote wanaoshambulia mapafu yako na mambo mengine. Ikhwani, dalili za mtu anayesumbuliwa na mapafu au utamjuaje mtu anayesumbuliwa na tatizo la mapafu? Ikhwani, ni kwamba zipo dalili nyingi sana zinazojulisha kwa mgonjwa wa maumivu ya mapafu ya kwamba anasumbuliwa na mapafu. Dalili ambazo zilizo ndogo ndogo na hata zile dalili kubwa kubwa.
Zinazoweza kujulisha kwamba wewe maradhi hayo ya mapafu unayo. Hayo hutokana na aina za wadudu ambao husababisha maambukizi au umri au hali ya kiafya kwa ujumla ikapelekea hivyo. Hivyo dalili hizi zaweza kuwa na mashabihiano na dalili au alama za mtu aliyepatwa na baridi kali au aliyepatwa na allergy. Lakini dalili za maumivu ya mapafu zinadumu kwa muda mrefu sana kuliko dalili za allergy au za baridi kali. Sasa basi, miongoni mwa dalili za maumivu ya mapafu ni kama zifuatavyo. Hebu zisikilize na wewe ujione upo katika eneo gani. Tunasema dalili ya kwanza ni maumivu ya kifua wakati wa kupumua au kuambatana na mafua. Yaani unakuwa na dalili kifua chako kinakuwa na maumivu kifua chako, na hasa ile mwenendo mzima wa upumuaji wako katika hali za namna hiyo. Lakini ile hewa unavyopumua unakuwa kama kuna mchuruziko wa mafua pia. Ama dalili ya pili, kuvurugika utulivu wa akili. Yaani akili yako inakuwa kama ukutaka kuchanganyikiwa fulani hivi, unajiona upo katika hali ya namna hiyo, na hasa kwa wale waliokwisha timiza umri wa miaka 65 ndio wanaweza kujihisi kama kuchanganyikiwa mara nyingi sana, watu wa miaka 65 na kuendelea. Dalili ya tatu tunasema ni kupatwa mafua iliyoambatana na balghamu. Dalili ya nne ni mingurumo ya upumuaji nyakati za usingizi. Yaani utamkuta mtu hapo anakoroma, yaani hata ukiwa uko mtaa wa saba kule utasikia nyumba fulani utasema ni simba yule. Iko hivyo. Lakini ama dalili ya tano ni homa na kutokwa jasho nyakati za usingizi. Mtu akiwa usingizini anakuwa na dalili ya kutokwa na jasho sana. Hiyo ni moja dalili ya tatizo la mapafu. Yaani hata wale wavuta sigara pia dalili hiyo pia wanakuwa nayo vile vile, ingawa hapa tunaelezea dalili ya mapafu kwa sababu ya bakteria. Lakini pia dalili ya sita tunasema ni kushuka kiwango cha joto mwilini kuliko kawaida yake, huyo mgonjwa mwenyewe, yani kiwango cha joto kikiwa kimeshuka, na hasa kwa wale walio na umri kuanzia baleghe hadi miaka 65 wanaweza kuwa na dalili hiyo ya kushuka kwa kiwango cha joto. Na hata wale ambao ni waathirika wa kinga mwilini kwa maana ya ukimwi, nao pia wanaweza kuwa na dalili hiyo ya kushuka kiwango cha joto. Ama dalili ya saba tunasema kutapika au kuchefuchefu au kuhara. Mtu mwenye tatizo hilo la mapafu atakuwa na tatizo la kutapika, kichefuchefu au hata kuhara kabisa. Ama dalili ya nane tunasema uzito wa kupumua, yaani uzito wa kupumua kwa ujumla wake wote. Yaani mtu atakuwa upumuaji wake ni wa tabu sana hivyo yani. Hizi ni dalili mojawapo ambazo ni kuu kabisa zinazokuonyeshea namna gani mapafu yako yana shida. Mapafu yako yana shida. Lakini hata zile njia zile za hewa zile unakuta zimeambatana na makohozi yamegandamana ndani mwake, lakini pia ambayo inapelekea ule uzito sasa wa upumuaji, kwa sababu mwisho wa siku njia inakuwa ni fupi nyembamba, uingiaji wa hewa unakuwa ni mdogo kulingana na takataka zilizopo njiani hapo. Basi nini cha kufanya ni kupata dawa yetu hii ya mapafu. Naambia Shekh Khamisi Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya mapafu, na kwa idhini yake Mwenyezi Mungu inaenda kukuponya. Sisi tunasema tunatibia na Mwenyezi Mungu ndiye mponyeshaji. Na ndio maana baada ya kuwa tumeshaiandaa kielimu kama jinsi ilivyoelekezwa na wanazuoni, lakini bado pia tunakaa tunafanyia dua pia vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu akajalie atakayeweza kuitumia dawa iende kamponye kwa huruma na utukufu wake subhana. Ikhwani, dawa hizi za mapafu nitakuelezea kwa zipo mchanganyo wa aina takriban 8 ndani ya mchanganyo huu, lakini hizo dawa zenyewe si tu zimewekwa almadi kuwekwa katika mchanganyo, bali kila moja ya hizo aina 8 imewekwa au imechanganywa na wenzake kwa kiwango kinachotakiwa, kwa kipimo maalum cha kitiba, na hadi kuifanya sasa iwe ni dawa kamili. Sasa ndani ya hii dawa ya mapafu kuna mmea wa hulba, mmea wa pili unaitwa mmea wa karkam, mmea wa tatu unaitwa mmea kafuri, cha nne kinatakiwa iwe ni zanjabila, cha sita inatakiwa iwe ni thum, cha saba iwe ni simsim, cha nane ni arqasis, lakini cha tisa ambayo inatakiwa sasa wewe mwenyewe huko utakapokuwepo huko upate kutumia kupata asali ambayo itakayoongeza kuongezea hapo. Sasa hapo dawa imeenda kukamilika kwa idhini yake subhana. Sasa zote hizi zimewekwa kwa vipimo maalum ikhwani, lakini pia hizi dawa hizi kitaalamu zina uwezo mkubwa sana wa kutibia tatizo la nini, la mapafu. Kwa mfano tuzungumzie labda hulba katika moja ya hivi michanganyo. Tunasema imekusanya hulba vitu vingi sana ndani yake, maadamu imechanganywa na mjumuisho wa mimea mingine katika dawa yetu ya mapafu. Hivyo hulba ni moja ya kitulizo cha maumivu yote ya mapafu na madarasa mengi ya wasomi yamethibitisha tatizo kuwa mbegu za hulba ikichanganywa vyema na mimea mingine kwa kipimo kinachotakiwa kunaweza kuondosha makohozi yote yaliyogandamana kwenye njia ya hewa. Sasa virutubisho vilivyomo ndani ya hiyo hulba, ili kwenda kufanya hivyo, utakuta kwamba ndani ya hiyo hulba kuna carbohydrate gramu 6, kuna protini mbalimbali gramu 3, kuna mafuta gramu 1, kuna madini chuma miligramu 3.7, kuna calcium miligramu 21, kuna manganese miligramu 21, kuna sodium miligramu 6, kuna potassium phosphorus miligramu 33 na vitamin B6 vitamin B6 yani ni miligramu 0.06. Utaona ni kwa namna gani vitu hivi vimekaa katika hali ya kawaida. Kama itaweza kuchanganywa vilivyo, basi itaweza kuleta athari iliyokuwa nzuri. Na hata ukiangalia ile karkam nayo imetambulika vizuri kitaalamu na wataalamu wa mimea kuwa karkam ni moja ya antibiotiki maalum yote ya mapafu na matatizo yote ya maumivu ya mapafu yanayoanzishwa na bakteria, kitendo ambacho kitazalisha maumivu makali ya mapafu. Na kwa kuwa karkam imeaminika vyema sana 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 na matabibu wengi wa mimea wameiamini vyema kwamba inaweza ikatibia vyema kama itachanganywa vizuri kabisa katika mimea mingine kama hii niliyokutajia, lakini kwa vipimo maalum, basi kutapatikana ponyo ya maumivu ya mapafu. Kwa mfano karkam sasa yenyewe ina kitu gani mpaka kufanya iwe ni tiba bora ambayo imeenda kuingia mchanganyo wa mimea hii na kufanya sasa mapafu tunaenda kuyatibia. Virutubisho vilivyomo ndani ya hiyo karkam utakuta kwamba kuna umeme gramu 354, Kuna protini mbalimbali gramu 9.68, kuna mafuta gramu 3.25, kuna carbohydrate gramu 67.14, kuna sukari gramu 3.21, kuna calcium miligramu 168, kuna madini chuma miligramu 55, kuna magnesium miligramu 208. Lakini ndani ya hiyo karkam kunapatikana madini ya fosfora miligramu 299 na kuna potassium miligramu 2080 na sodium kuna miligramu 27 na madini ya zinki kuna miligramu 404.50. Au pia kuna vitamini zilizomo ndani ya karkam kuna vitamin B1 ambayo ni miligramu 0.058, kuna vitamin B2 miligramu 0.150, lakini kuna vitamin B3 ambayo ni miligramu 1.350. Kuna vitamin B6 ambayo ni miligramu 0.107, lakini pia kuna vitamin H miligramu 4.43, lakini vitamin C miligramu 0.7 na vitamin K mikrogramu 13.8. Hivi ndivyo vinavyoitwa sasa ndio tiba yenyewe. Sasa tunaposema kwamba hii ni dawa ya mimea, maana yake ndani yake kunapatikana vitu kama hivi ambavyo sasa wewe unapoenda kutumia ndipo vinaenda kutibia matatizo yako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa basi, dawa hii inapatikana Dar es Salaam ndani ya nyumba ya tiba na dua, na Shekh Khamisi Suleimani tupo tayari kwenda kukutibia na tukatibie mapafu yako yote yakakuondokee kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi. Na wewe ulioko mikoani, naambia upo mkoa gani nikufikishie, ama wale ambao walioko nchi za nje huko, naambia ni wapi tukufikishie kwa idhini yake Rahmani insha Allah. Lakini pia nimalizia kusema nyumba ya tiba na dua tunaombea na tunatibia. Kwa wale wenye kutaka dua sasa, njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua tukufanyie dua. Ama wewe ulioko mbali unahitaji ufanyiwe dua, basi inshallah tupe idhini yako, tuambie ni nini kinachokusumbua na tuinue mikono kukusemea kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na tukupatie tiba ukatibike. Ndio maana tukaitwa nyumba ya tiba na dua. Inshallah ni kuwa kwa siku ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.